Kajala na Harmonize kama bado wanapendana, lakini
Hizo sasa tuna nafsi zao wanajua wenyewe.
mimi navyofikiria na nukuu tu kama kwamba nahisi kama Kajala na Harmonize bado wanapendana, ila kizuizi ni yule mtoto.
Kuna kidudu mtu
Nahisi kwamba labda kuna maneno fulani yaani kuna maneno fulani yalimnyong'onyesha kutoka kwa Harmonize kwenda kwa mama yake.
anayepeleka kwa mama,
Na kuna kitu hapa lazima tujifunze. Unajua, unapoanzisha safari ya uhusiano na mtu ni lazima kuna mipaka lazima utengeneze kwamba yule ni mwanangu, yule nini, yule nini, yule ni hivi, yule ni hivi, yule ni hivi, ili kutengeneza heshima. Sasa kati ya Harmonize ama Kajala kuna mmoja wapo wa kutengeneza hiyo mipaka ya kutengenezeana heshima kwamba wewe huyu ni baba na wewe huyu ni mtoto. Umenielewa? Yaani hiyo mipaka haikuwekwa mapema sana, na ndio maana yule mtoto anatengeneza dharau. Dharau anayoitengeneza ile ni mbegu ambayo imepandwa na wenyewe wale wawili, kati ya Harmonize pamoja na mama, lakini au mmoja wapo ama wote, ndio inapelekea kuwa vile.
na inawezekana kama ni mmojawapo au wote
Lakini pia kitu kingine, inawezekana Kajala na Harmonize kuna mmojawapo bado anampenda mwenzie, anampenda mwenzie kwa maslahi yake binafsi, ama anampenda mwenzie pasi na
Sana.
kwa mahaba.
maslahi, kwa mahaba, ama anampenda mwenzie kutokana na watu wanavyochochea kwamba huyu ndio ulikuwa unaendana naye, ulikuwa unanyota naye. Tunajua Harmonize anapenda misambwanda,